Jina naitwa John Mapepele, mimi ndiye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama ambavyo mnatambua kwamba mashindano ya mwaka huu, mashindano ya 25 ya UMITASHUMTA na UMISSETA yanafanyika hapa Mtwara. Hivyo tupo wizara tatu ambazo ni sisi watu wa habari, TAMISEMI pamoja na wenzetu wa elimu kuweza kuwaletea yale yanayojiri kila siku. Jana tulisema kwamba tunaanza na sanaa, michezo ya ndani kwa maana ya kwaya na ngoma. Jana michezo imefanyika, lakini tumeanza na kundi la kwanza. Matokeo yake haya yanakuja tunakuja kuyatoa mwishoni, kwa sababu bado leo pia mikoa mingine itaendelea. Mikoa yote ina ngoma, lakini pia ina kwaya na ule wimbo maalum wa kila mkoa. Na baada ya hapo sasa, baada ya kupatikana mshindi ndio atatangaziwa.
Kwa jina naitwa Lea Kihimbi, ni mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya sanaa. Nikizungumzia kuhusu mashindano ya mwaka huu ya UMITASHUMTA, kwa kweli ni mashindano mazuri sana. Ni mazuri kwa sababu kwanza wameboresha sana kwenye fani za ndani. Tukiangalia mashindano yaliyopita, fani za ndani zilikuwepo, lakini zilikuwa kwa kuwa labda zilikuwa zinaanza, zilikuwa hazijakaa vizuri, lakini kwa mwaka huu kwa kweli fani za ndani zimefanya vizuri sana, zinafanya vizuri sana kwa kuwa ndo kwanza tunaanza kuwaona na kufanyia maamuzi. Ni ukiangalia mavazi yao kwa maana ya maleba wako vizuri, ukiangalia jinsi wanavyoingia pia wanaingia vizuri. Walimu wamefanya kazi nzuri sana. Kwenye fani za ndani tunashindanisha fani mbili tu, ngoma na kwaya. Lakini kwenye kwaya sidhani kama tutaibua kipaji hapo, lakini tunatarajia sasa kadri siku zinavyoenda tutakuwa na masololisti wote watakao wanaimba mmoja mmoja, kama kina Alikiba, kama kina Diamond, kama kina Beka Flavour, kwa hiyo kina Msechu. Kwa hiyo tutapata sasa vipaji, kwa maana kwamba kila mtoto atakuwa na nafasi sasa ya kuonyesha kipaji chake pale. Ukiangalia sanaa sasa hivi ni ajira, sanaa ni kazi, sanaa ni biashara, na wasanii wengi au matajiri wengi sasa hivi au kwenye sanaa. Michezo pia wapo wengi tu wazuri, lakini sanaa pia sasa hivi inakuja juu sana.
Jina langu naitwa Joseph Godrick Mbigo, ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Kwenye upande wa kwaya, watu wanaweza wakaizungumzia kwaya kwamba kwa nini kwaya, kwa nini kwaya, lakini katika uimbaji kwaya ndio msingi mkubwa sana ambako unaweza ukamtengeneza mtoto kuanzia ngazi za chini, kujua misingi ya uimbaji, kujua namna ya kufuata taratibu za uimbaji, na mwisho wa siku akaweza kujitegemea hata uimbaji wa peke yake. Tunao mifano mingi sana ya wanamuziki wakubwa ambao walianzia kwenye kwaya na baadaye wakawa wasanii binafsi wakajitegemea na wakafanya kazi nzuri, akina Lady Jaydee, akina Lina, lakini marehemu mzee wetu, Mungu amrehemu, John Komba, ambaye historia inaonyesha pia alianzia kwenye kwaya kama soloist. Lakini zaidi sana ni kuwajengea watoto pia kujiamini. Kwenye kwaya pale tuna watu wengi wanaangalia, wanaimba, kwa hiyo confidence inaanzia kule. Mtoto anajijengea uwezo wa kujiamini, namna ya kutumia jukwaa, anajua kabisa tunajipangaje na nini, wanafundishwa kuanzia huko wadogo.
Na mimi nani yangu niona ni makosa madogo madogo tu kama nyimbo za kuingilia. Anaweza karudia mara 4 5, anajikuta analamba dakika bila kujua. Na uzimaji wa nyimbo nyinyi wenyewe mliona. Matumizi ya muda na utokaji hata kwenye jukwaa. Kwa hiyo kule ambako wanamalizia kwenye nyimbo kule za kumalizia kule, hawana habari kwamba hiyo nayo bado mnaendelea kuangalia.
Anachukua muda mrefu uimbaji.
Kwa hiyo wanaendelea kuna nini kuvuta muda tu na wenzao kuna wanatakiwa waimbe. Kwa hiyo vikosa vidogo vidogo lakini vya muhimu, na kurudia zile beti mara nyingi nyingi kama tulivyowaambia, lakini bado walikuwa wengine wana, lakini tutakwenda.